Serikali katika kuhakikisha inapunguza ama kumaliza kabisa tatizo la upatikanaji wa maji ambalo limeikumba Dar es Salaam na maeneo mengine. Leo Novemba 24 mwaka 2021, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam ikiongozwa na mkuu wa mkoa Amos Makalla wamefika hapa katika mtambo wa Ruvu Chini pamoja na sehemu nyingine ambazo zinahusika katika namna moja ama nyingine katika uchukuaji ama ukusanyaji pamoja na usafishaji na usambazaji wa maji katika maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam na maeneo mengine. Lakini ikiwa kama Dar es Salaam ndio mnufaika mkubwa wa mto Ruvu,
Mtambo tuliotoka kule Ruvu Juu kule kunatakiwa kuzalishwe lita milioni 196, lakini tulivyoona tumeenda tumeona hali iko sawa kwa 90%. Kwa hiyo wanacheza katika lita milioni 196, milioni 180 katikati. Hapa tulipokuja panatakiwa pazalishwe lita milioni 270. Hali tuliyoiona sasa, nyewe wenyewe mmeshuhudia, hali sio nzuri, maji yamepungua sana. Tunamshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais, alitoa maelekezo na Waziri Mkuu alifika maeneo haya na kuagiza mikoa iliyo jirani kufanya operation kujiridhisha kwamba chanzo cha kupungua kwa maji ni nini. Utekelezaji umeenda vizuri. Tunampongeza Waziri wa Maji, mkurugenzi wa mamlaka ya maji, wamefanya yale ambao yalitakiwa. Wakuu wa mikoa ya Morogoro, Pwani, Dar es Salaam, yamefanyika yale yaliyokuwa yameelekezwa. Wakati tamko linatoka, hali ya hapa ilikuwa kutoka lita milioni 270 ilikuwa lita milioni 68. Unaweza ukaona kwamba performance ilishuka 65 milioni mpaka kwenda, yani kutoka milioni 270 ni kama ilikuwa 25%. Jitihada zilizofanyika za kufanya operation ya watu wote ambao walikuwa wamejiunganishia maji, wamechepusha maji, maji yamerejea. Uzalishaji sasa hapa ni lita milioni 200 kutoka 65 milioni, 68 milioni, sasa ni lita milioni 200. Maana yake bado ni 74% tu na 26% ni upungufu. Kwa maana hiyo ni kwamba hapa kwa siku kuna upungufu wa lita milioni 70 za maji.
Nashukuru sana viongozi, namshukuru mkuu wa mkoa, nashukuru stake mayor wote, akiwemo meya wangu wa Ilala Gongo la Mboto. Tunapoona ugeni huu tunafarijika kwamba serikali ipo na sisi. Mheshimiwa Waziri Mkuu alitutembelea akatoa maelekezo ya serikali. Pia namshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ametoa kauli pia ya serikali, na leo tunamwona mkuu wetu wa mkoa ametutembelea, tunashukuru sana. Kwa hiyo ni waahidi tu kwamba tutajitahidi kadri tunavyoweza kuhakikisha kwamba tunapambana na ile gepo.
Tuna shida ya maji, kwa hiyo tutumie maji kwa uangalifu. Lakini bahati iliyo nzuri kwenye wilaya ya Kinondoni, kwenye kata zote 20 pamoja na mitaa yake 106 tulikuwa tuna visima vya maji. Tulikuwa tumeacha kutumia visima vile baada ya kuwa tuna maji ya uhakika ya DAWASA. Kwa hiyo nitoe wito sasa turudi tuvifufue vile visima, na sisi kama halmashauri tutapita kwenye kata zote kuhakikisha vile visima vyote tunavifufua na vinaanza kutoa maji kuweza kukabiliana na upungufu ambao umejitokeza.
na nyuma yangu ni mtambo ambao ni maalum kwa kipindi hiki ambao unachukua maji katika mto Ruvu katika mtambo huu wa Ruvu Chini na kusaidia ile mitambo ambayo ilikuwa haiwezi kufanya kazi vizuri kutokana na uchache wa maji. Naitwa Hamisi Mguta kutokea hapa katika mtambo wa Ruvu Chini. Endelea kufuatilia Wasafi Digital pamoja na mitandao yetu mbalimbali. Nyuma ya kamera yupo Salum Mwenye Mkuu.